Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Bana mpenzi mtazamaji wa HBTV, tumefanikiwa leo kufika Dom na tumefanikiwa pia kuhudhuria show ya NANDY. Tumeiona jinsi ilivyokuwa, lakini mbele yenu hapa mnamuona NANDY mwenyewe alivyo, yupo karibu na mpenzi wake. Unaweza kuwa unaona anavyonong'onezana, ila mimi kuna vitu natamani kidogo tuweze kuongea hapa mimi na NANDY. NANDY, mambo mzima?
Poa, mambo mzima?
Kwema?
Kwema.
Mapokezi ya Dom unayaonaje?
Ah?
Mapokezi ya Dom unayaonaje?
We, Dodoma ni washukuru sana, mapokezi ni makubwa, tumevunja rekodi. Show imeisha lakini bado watu wanaingia, tumemaliza tiketi. Watusamee sana ambao wamekosa tiketi kiukweli, lakini jua nawapenda sana. Next time tutajipanga zaidi ili kila mtu awe satisfied.
Lakini NANDY, pia unaona show yako bwana leo imekuja na vitu vingi sana, kama vile sherehe ambayo ilikuwa inaendelea, kikao cha CCM. Unahisi kikao labda kimeathiri kwa namna yoyote ile show yako?
Hapana, tena ndo kimeongeza sana sana sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mwaliko ambao ametualika sisi wasanii wote, kwa sababu ukiangalia kwenye show yangu viongozi walikuwa ni wengi sana, na umeona Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Mavunde, waziri alikuwepo hapa, Waziri Mwakyembe, wamesimama mbele, wamenipa bless kama mtoto wao, so nashukuru sana.
Okay, sasa NANDY, mimi nataka kujua kulikuwa na ugumu kiasi gani kumshawishi Makonda, Mwakyembe kuja kwenye hii show, ukizingatia walikuwa na mambo mengi sana yanayoendelea na uchovu nini?
Kwanza niwashukuru sana kwa sababu kama unavyojua waheshimiwa walikuwa wako katika vitu vingi hapa katikati, and nilipowapa wito nawashukuru kwa kuitikia, kwa sababu pia ni walezi wetu, licha kwamba wao ni waheshimiwa, wale ni walezi wetu, wanajua hasa tunazopitia, wanajua wasanii tunavyotamani support yao, na maana wamekuja kunisupport, nawashukuru sana.
Bana NANDY, mimi kuna kitu nimekiona hapa. Nimeona mapokezi ya Dom ni mengi mengi mengi, watu ni wengi kupindukia. Ujue mpaka mtu unapita pa kupita upaoni, jinsi watu walivyojaa, watu wametoa machozi. Lakini pia kuna kitu NANDY ambacho umekifanya na umeahidi kukifanya kila unapoenda sehemu, cha kumkumbuka Boss RUGE. Hii wewe inakujenga kiasi gani, labda na kukupa ile hamasa ya kufanya kazi kiasi gani?
Hivi nilivyo ni kwa sababu ya RUGE Mutahaba, and nakumbuka maneno alikuwa ananisihi. Alikuwa ananisihi vitu vingi sana. Cha kwanza alichokuwa ananiambia ni focus. Cha pili nitafute furaha, kwa sababu furaha ndio inayoleta mafanikio. Na vingi alikuwa ananiambia, siwezi kusema vyote, lakini popote nitakapoenda, popote mashabiki watakaponipokea, nitazidi kumwenzi, kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kusimama hata hapa Dodoma.
Sasa NANDY, kuna kitu kimoja hapa. Show yako hii bwana, acha lizame, tulizindua Element na mimi mmoja wa watu ambao nilikuwepo pale, tulifanya party moja la matata, lakini pia Dodoma sijawahi kuona. Mkoa mwingine ni upi labda tutarajie?
Hapa wasubiri NANDY Festival tu
NANDY Festival mwezi wa ngapi huo?
mwakani inshallah.
Haya, sasa kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea sasa hivi na watu wanajiuliza sana, kwa nini NANDY hakuperform kwa Mheshimiwa Rais wakati ana nyimbo nzuri tu ambayo inamuongelea Magufuli, sifa kedekede mule. Unaweza ukaambia nini labda watu?
Ni kweli mkutano wa kwanza niliumiss kwa sababu ya vitu vya show vilikuwa vimeingiliana na ikabidi mimi ndo niwepo kwa ajili ya kufanya vitu vya sawa, lakini leo mchana tulikuwepo Ikulu kwa mara ya kwanza, tumeingia katika Ikulu yetu mpya na nimeperform na Mheshimiwa Rais ameona na ameniongelea pale, amenitaja na jina. Nashukuru sana kwa support ya wajumbe wote walikuwepo pale, wabunge, mawaziri, tulienjoy kiukweli.
Okay, kuna hiki kitu ambacho rais amekitamka ya kwamba atatembea na wasanii wote katika kampeni nchi nzima, Tanzania nzima. Vipi? Yani uko excited kiasi gani na hii kitu?
Interested sana, especially mimi sana. Hii ndio itakuwa kampeni yangu ya kwanza, kwa sababu kampeni ya kipindi cha nyuma nilikuwa bado sijawa mwanamuziki mkubwa wa kujulikana. Kwa hiyo hii ni kampeni yangu ya kwanza, afu imenikuta nikiwa powerful, nikiwa na mashabiki. Kwa hiyo mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya rais wangu, Rais Magufuli.
NANDY, namuona bosi wangu hapa. Namuona bosi wetu hapa. Sasa mimi nimeona pale mlivyofanya mapenzi mazuri, mmeonyeshana vizuri ambavyo kila mtu akiona kiukweli atatamani kuwa kama NANDY, atatamani kuwa kama NANDY na BILLNASS, unaona? Lakini ile picha ambayo inakuletea umetufanyia kusudi ukamwita baby njoo.
Sijafanya makusudi, ndivyo tunavyoitana.
Umeona shangwe lililotoka?
Najua tuna mashabiki wengi.
Ulivyoita baby, umeona kitu kama
Si unajua watu tena hawajatarajia ningeita hivyo. Ndio tunavyoitana. Namshukuru mpenzi wangu sana kwa sababu ni mtu ambaye ananipush sana, anapenda maendeleo yangu sana, yuko radhi mimi nipate akose, kwa sababu anaamini kufanikiwa kwangu ndo kufanikiwa kwake na kufanikiwa kwake ndo kufanikiwa kwangu. Kwa hiyo tunashikana sana no matter what, hata kama tumepishana, umeelewa, kipato au whatever, unakuta watu wanakuwa wanaongea, lakini bado tuko katika mstari ambao umenyooka, na mheshimu vile alivyo na niheshimu vile nilivyo, na tunaishi katika usawa. Yeah.
Kuna kitu kimoja leo nimethibitisha. Niliwahi kusikia ukisema unapenda sana macho ya BILLNASS, lakini leo nimeona umetumia lips zake. Vipi hiyo? Sasa sikia nikwambie, mimi naomba nikukumbushe kitu. Miezi kadhaa nyuma uliposti picha ya BILLNASS, lakini pia ukawa umeandika caption tarehe 21 mwezi wa 9. Ilikuwa ina maana gani ile? Ndoa. Ndoa.
Tusubiri, huwezi jua.
Ah, bwana tuambie.
Tusubiri, huwezi jua.
Tudokeze kidogo.
Wallahi sisi hatupendi sana kuweka vitu vyetu vya mbeleni. Wa enjoy muziki wetu, lakini wajue kwamba sisi ni couple ambao tunashauri watu wengine wenye rika kama letu wapendane, waheshimiane. Haina haja ya kuzunguka zunguka, mpenzi mmoja tu, mna enjoy maisha, mnasapotiana. Dunia imebadilika, magonjwa ni mengi. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine ya kwetu sisi wataona tu.
Au nimuulize BILLNASS?
Hawezi kukupa jibu.
Kwa nini?
Hawezi, atakwambia subiri, kama nilivyokuambia.
Mwambie anijibu.
Baby, hata niuliza ile caption niliyokuwa nimeiandika kwenye Instagram, namwambia wasubiri ni surprise, anahisi wewe unaweza ukasema kitu.
Bili, nije. Nijibu.
Jibu lake linatosha. Ndo aliandika. Yeye ndo aliandika. Yeye ndo aliandika. Eh?
Mpunga uliotoka si ndio mahari kabisa hiyo?
Hawezi kuwa kwa mahari rahisi kiasi.
Mahari bwana. Mahari milioni ngapi?
Tutafuata vile ambavyo wahusika watataka. Lakini mahari haimaanishi kwamba ndo thamani ya mtu ama nini, ni taratibu ambazo zipo. Siamini kwa binti kama huyu ambaye amelelewa vizuri, alivyo mzuri kama hivi, siamini kama kuna kiasi cha fedha hata ikiwa bilioni 3, 4, 5, bado siamini kama ni thamani yake.
Lakini NANDY, Amini BILLNASS, umesikia kauli ya Makonda, kauli ya Adam pale amesema kwamba Makonda ni mtu wa kurekebisha mipango. NANDY umemvisha pete miezi miwili mitatu inaelekea. Inaenda mwaka hiyo.
Yeah, tunataka kufanya kitu kizuri zaidi. Tunataka kufanya kitu sio kwa ajili ya watu wanataka kuona. Tunataka kufanya kitu ambacho kitafanya mioyo yetu kuridhika kwamba hiki ndio tulichokipanga na tumekifanya. Hatufanyi kitu kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili kitu kwa ajili ya sisi. Naam.
By the way, mimi naomba nikupongeze sana. Naomba nikupongeze sana kwa hiki kitu ambacho umekionyesha kwa NANDY leo. Ni support kubwa. Ujue ni vizuri mtu unaona mpenzi wako anakusupport, yuko pale kwa ajili yako. Hongera kwa hilo BILLNASS.
Nashukuru sana.
Unaizungumziaje labda show ya leo ya NANDY?
Show ilikuwa nzuri, very fast. Ni show bora. Kwa hiyo comment zingine watatoa watu wengine, mimi naweza nikaonekana kama napendelea, lakini naamini wadau ambao wako hapa na watu walioshuhudia wameona namna show ilivyo.
NANDY, BILLNASS ameniambia mambo mazuri kwa ajili yangu mpenzi, kwa ajili yangu. Okay NANDY, asante sana kwa
Asante, asante, asante.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.
Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.